Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, waheshimiwa masista, waheshimiwa wafiwa na waumini wenzangu wote, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Hakika ni siku ya kuomboleza na tunaomboleza kuondokewa na ndugu yetu Abel. Basi mimi kwanza nimwombe Mwenyezi Mungu atuondolee haya ya kibinadamu ili tuweze kukubaliana naye kwamba Abel sasa hivi yuko kwa Baba na ameenda kwenye nafasi kubwa zaidi, na naamini anaweza akawa yuko mbinguni. Basi na kama hayuko mbinguni, naomba niwasihi wote tumuombee kama alivyotuagiza Baba Askofu, ili siku na sisi tutakapoenda huko mbinguni tukamkute mwenzetu yuko mbinguni, tukafarijike mazuri ya mbinguni kwa pamoja. Hilo ni ombi la kwanza. Ombi la pili, naamini kabisa wanafamilia hili kwao wamelichukulia kama ni msiba mkuu. Naomba basi niwaombee kwa Mwenyezi awasaulishe hilo ili wachukulie kama msoma risala alivyosema kwamba huyu mzazi wao, ndugu yao, Mungu amemchukua na yuko mbinguni, na sisi tuombe basi siku moja na sisi tuwe mbinguni pamoja naye. Niwaombe wote tulioko hapa, kubwa kwetu ambalo tunaweza na zawadi pekee tunaweza kumpa Abeli, tumuombee. Na si tu tumuombee, bali tujiombee na sisi wenyewe, nasi tutakapokufa tuweze kwenda mbinguni. Basi niwaalike wote pamoja na huzuni, lakini faraja iwepo kwamba kuna siku na sisi tutakufa, tutakwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mwenyekiti kwa salamu kwa niaba ya wanaparokia ya Bunju. Naomba nimkaribishe mwakilishi wa RC Mwanza, Rasi Mwanza ambaye atatoa salamu hizo kwa niaba ya serikali. Karibu mwakilishi wa Rasi Mwanza. Basi kama yuko mbali anajiandaa, naomba nimkaribishe mwakilishi wa Umoja wa Mapadre Jimbo Kuu la Dar es Salaam, yeye atatoa salamu za rambirambi kwa niaba ya Dekania ya Mtakatifu Gaspari na ya mapadre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Nenda kakae pembeni. Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, watawa, familia ya Abel, Ana na watoto, padre mwenzetu Titus, waamini na watu wote wenye mapenzi mema, Kristo. Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mapadre na mapadri wote wa jimbo na wanaofanya kazi jimboni, tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa kaka wa mmoja wa mapadre wa jimbo letu, Padre Titus Ngapemba. Kwa niaba ya umoja wa mapadre wa jimbo tunatoa pole nyingi sana sana kwa familia ya Abel, padre mwenzetu Titus pamoja na familia kwa ujumla, Lakini pia ndugu, jamaa na marafiki. Lakini tutumie pia nafasi hii kumshukuru sana Baba Askofu kwa kuja kushiriki nasi kumsindikiza kaka yetu katika adhimisho hili la Ekaristi. Kwa niaba ya Askofu Mkuu pamoja na Askofu Msaidizi Somba, Baba, tunakushukuru sana kwa kuja kutusindikiza katika adhimisho hili la Ekaristi ambalo umeliongoza katika maandalizi ya maziko ya kaka yetu Abel. Padre Titus anapokuwa jimboni mara nyingi wanakuwa katika parokia ya Thomas More katika dekani ya Gaspari. Kumbe kwa niaba ya paroko Padre Audax ambaye tayari yuko njiani kwenda Ifakara, yeye kama paroko lakini pia kama dekano wa dekani ya Gaspari, nao tunawapa pole nyingi sana kwa msiba wa kaka ya Padre Titus Ngapemba. Tulimfahamu Abel kwa ukaribu kama kaka, lakini pia kama rafiki, tena rafiki wa karibu. Bahati mbaya juzi tulipopata taarifa ya kifo chake, tulikuwa kwenye ibada ya mazishi au ibada ya kumsindikiza baba wa mmoja wa mapadre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam pale Magomeni. Tukapata taarifa ya msiba wa ghafla wa Abel. Basi kwa familia Anna na watoto, wakati mwingine mnaona huwa anaandika sehemu kun fayakun, kun fayakun, neno la Kiarabu, maana yake iwe na inakuwa Mungu anavyotaka. Kumbe sisi tusimuulize sana maswali Mungu, yetu ni asante Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana baba mwakilishi wa mapadre, mmoja wa mapadre wanaofanya kazi Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ambapo umetoa pia salamu kwa niaba ya Baba Dekano na wanaparokia wa Mtakatifu Thomas More. Yule ambaye nilimuita mwanzoni kama yupo, karibu.
Ndugu waombolezaji, kwanza nitambue uwepo wa Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo la Dar es Salaam, lakini pia nitambue uwepo wa maaskofu pia ambao wamehudhuria hapa. Nitambue uwepo wa mapadri ambao wamehudhuria katika misa hii. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Injinia Robert Gabriel na uongozi wote wa mkoa kwa maana ya wilaya 7, halmashauri 8 za mkoa wa Mwanza, ikiwa ni pamoja na kamati ya usalama ya mkoa, tunatoa pole nyingi sana kwa msiba huu ambao umetupata. Kimsingi ni msiba ambao umeipata ofisi kwa sababu marehemu Abel Ngapemba alikuwa ni afisa habari mkuu, na ujio wake pale mwaka 2019 mimi amenikuta pale. Kumekuwa na badiliko kubwa sana katika mkoa wetu, na hata waandishi wengine walimheshimu sana Abel kwa kazi kubwa ambayo alikuwa akiifanya. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa amenituma kwa sababu kama mlivyosikia kwenye vyombo vya habari, msiba huu ulikuwa ni mkubwa kwa sababu jana tumefanya kuaga miili yote kitaifa tukiwa pamoja na Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye ni waziri mwenye dhamana katika vyombo vya habari. Kwa baada ya kutoka pale, watumishi wengi tumetawanyika kwa ajili ya kusindikiza na kukamilisha shughuli hii. Kwa mkuu wa mkoa hakuweza kufika wala katibu tawala wa mkoa, ila amenituma mimi. Mimi naitwa Emil Kasagala, ni assistant lasi, niko mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tunaleta salamu za pole kwa msiba uliotokea. Lakini pia kama mlivyosikia, ajali hii ilitokea tarehe 11 mwezi wa kwanza 2022 majira ya saa 12 Na nusu asubuhi katika wilaya ya Busega, mkoa wa Simiyu. Kimsingi msafara wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulikuwa na magari matatu, kwa maana gari la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenyewe, afisa elimu wa mkoa, pamoja na gari la mwandishi wa habari ambayo alikuwa anasimamiwa na ndugu yetu Abel. Kwa baada ya mkuu wa mkoa kuwa amefika mbali kidogo, kwa sababu gari ilikuwa inaachana kwa spidi, ndipo baadaye tukapata taarifa kwamba gari moja limepata ajali mbaya na limegongana na haisi na kusababisha vifo vya watu 14 pale pale. Kwa hiyo kazi tuliyoifanya kwanza ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kusitisha ziara yake ya kwenda Ukerewe na kurudi kwenye kituo cha NASA ambapo miili ya marehemu ilikuwa imewekwa pale na baadhi ya majeruhi watano wakakimbizwa Bugando. Kwa hiyo tulianza shughuli pale kwa ajili ya kuwaleta hospitali kuu ya Sekou Toure, na baada ya pale tukakaa kama mkoa, na mkuu wa mkoa mwenyewe akadeclare kwamba sasa msiba huu utakuwa ni wa kitaifa, serikali itaubeba. Kwa hiyo tumeanza maandalizi yote kwa maana ya wote sita kuwasafirisha kuwapeleka makwao kwa gharama zote za serikali. Kwa hiyo hiyo tumefanya, tumefanikisha. Lakini pia tunashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao tumeupata kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tangu tumeingia jana pale airport tumepokelewa kama viongozi wanaotokea ofisi ya mwenzake, na ameendelea kutupa usafiri ambao tutaenda nao Ifakara mpaka kurudi. Kwa hiyo pia tunashukuru. Mmoja kati ya marehemu hao alihifadhiwa jana Mwanza, lakini wengine watano walisafirishwa kuelekea kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sisi kama mkoa tunatoa salamu za pole. Ni jambo kubwa ambalo limetuchanganya wote kama mkoa, hakuna mtu ambaye ana kitu kingine cha kufikiria zaidi. Lakini cha msingi kama Wakristo, Biblia inasema tusihuzunike sana na kutamka maneno mengine ambayo pengine yanaweza yakamkosea Mungu, kwa sababu kwa uchungu ambao hata sisi tulikuwa nao tulipopata taarifa, kila mtu alianza kufikiria kwake, lakini tukasema hapana. Biblia inasema hata Ayubu alipopata taarifa za matatizo na watoto wamekufa na vitu vingine, yeye akasema nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi na nitarudi vivyo hivyo. Kwa hiyo na sisi tulisema jina la Bwana libarikiwe. Cha msingi ni kuendelea tu kuwatia moyo na kumwomba Mungu, kwa sababu safari bado tunayo, tunaenda Ifakara, tunahitaji ulinzi sana wa Mungu. Kwa hiyo ni swala la kuendelea, mnaobaki muendelee kuiombea safari, na sisi tunaokwenda tunaendelea kuomba, lakini Mungu tunayemwamini aliyetutoa Mwanza, tumesafirisha mwili vizuri kwa ndege, tumefika salama toka airport mpaka nyumbani kwa marehemu, na sasa tunaanza safari nyingine. Tunaamini kwamba Mungu huyu huyu atatutetea mpaka shughuli ya mazishi kesho itakamilika. Kwa hiyo ndugu zanguni, sisi tunatoa pole na inatuumiza kwa sababu Abel tulimzoea na ni mtumishi mwenzetu. Kwa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na uongozi wote wa mkoa wa Mwanza, naomba nitoe hizi pole tu kwa kifupi. Historia yake tutaendelea kama mwajiri, tutaisoma kesho kule wakati wa mazishi. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Tunashukuru sana kwa salamu hizo kwa niaba ya serikali. Najua kwamba tupo wengi vikundi, watu binafsi ambao tungependa kutoa salamu, lakini kwa sababu ya ratiba inabana, Baba Askofu ana ratiba nyingine, mapadri leo Alhamisi ni siku ambayo kuna ibada, muda si mrefu zinaanza. Labda hizo salamu tutaweza tukazitoa baadaye baada ya sala ya buriani. Sasa naomba nimkaribishe Baba Titus, mdogo wake marehemu atazungumza, na baada ya hapo basi tutamkaribisha Baba Askofu kwa ajili ya baraka na sala ya buriani. Baada ya hapo tunaweza tukapata hizo salamu za rambirambi. Na naomba nimkaribishe baba, karibu.
Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, shemasi, watawa wa kike na wa kiume, ndugu jamaa na marafiki, na nyote mliokusanyika, tumsifu Yesu Kristo. Neno langu kubwa kwa ujumla kwa familia ya Ngapemba, ya mfiwa, mke na watoto, na upande wa mama, neno la shukrani kwa Mungu Maisha yetu ni zawadi kwa Mungu, kwa familia au sehemu ilikotoka. Abeli alikuwa ni zawadi ya Mungu kwa familia ya mama na baba Ngapemba na sisi wadogo zake, dada zake na ndugu zake. Kwa leo tunamsindikiza katika safari yake ya mwisho hapa duniani, tukishangilia maisha yake aliyoishi. Kimsingi leo inapaswa kuwa siku ya furaha, tunashangilia maisha yake. Masikitiko ni sehemu ya binadamu, tunaumia kwa sababu tumemzoea, tulipenda kumuona na mambo ya namna hiyo. Lakini basi sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na kama Wakristo na watu wenye uelewa tunapokea msiba katika jicho la imani, tukitambua kwamba kama Baba Askofu alivyohubiri, tunaposali tunakuwa tuna malengo maalum na maisha yana maana, lakini pia yana ukomo. Tunapomsindikiza Abeli basi na kutoa shukrani hizi, tukumbuke sisi sote maisha yana ukomo, yana mwisho. Ila mwisho kama alivyosema baba, hatujui ni lini, mara nyingine ni ghafla kama hivi. Na mimi niliongea na mara mwisho na Abeli masaa kama mawili na zaidi kabla ya ajali. Tuliongea sana na si kawaida, Abeli sio mwongeaji sana, tuliongea sana basi mambo mengi, lakini labda ndo alikuwa anasisitiza vitu na kuwaza. Na lingine, ninapenda kutoa shukrani pia kwa jumuiya ya mapadre, watawa na wafanyakazi wengine wanaoishi na kufanya kazi katika jiji la Roma na viunga vyake vingine vya jirani. Tulishirikiana na tunaishi kama ndugu, tunashirikiana. Kwa hiyo wametoa salamu nyingi sana za pole kwa familia, lakini tuwafikishie ninyi nyote tuliofika hapa kutoa neno la kumshukuru Mungu na kumwombea. Nasalimiwa sana na wanasisitiza tuzidi kumwombea. Basi tutaenda kumpumzisha Ifakara, ambako kama familia, mama pia alinipigia simu muda si mrefu kabla sijaingia hapa, anawashukuru ninyi nyote na ameomba tu tuzidi kumwombea. Siwezi kusema shukrani kwa kumgusa kila mmoja, ila najua Abeli alikuwa na marafiki wengi sana, alikuwa ni mtu wa network kubwa sana, nyinyi mnafahamu. Kwa hiyo nimepata salamu nyingi sana kwenye simu, kwenye emails na nini, zingine nimeshindwa hata mpaka simu imefloat, zingine ni emails. Sasa ni nyingi mno, lakini kwa ujumla naomba haya anayosema wapokee shukrani hizo, tumezipokea na sisi tunashukuru. Baba Askofu, tunaomba tufikishie salamu zetu kwa Baba Askofu Mkuu na Askofu Msaidizi Musomba na waumini wote na marafiki wote. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante baba. Basi naomba nimkaribishe Baba Askofu kama ana neno atazungumza, alafu atatupa baraka na itafuata sala ya vijana. Karibu.
Mheshimiwa Baba Paroko, Mheshimiwa Padri Titus Mfiwa, waheshimiwa mapadri, shemasi, watawa na pendwa ndugu waamini, tumsifu Yesu Kristo. Nachukua nafasi hii kusema kwamba Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwaichi pamoja na Askofu Stefano Musomba walitamani sana kufika hapa kuunganika pamoja na Padri Mfiwa na familia na watu wote katika tukio hili, lakini ratiba haikuwaruhusu, mambo yameingiliana, mambo yamekuwa mengi, na hivyo wote hao wawili wanatoa salamu za pole Kwa familia ya Ngapemba. Wanawaomba muendelee kumtumainia Mungu ambaye ndio tegemeo letu, na pia kama jimbo walimpatia rambirambi na tayari nishampatia Padre Titus, na wanawatakia safari njema na maziko mazuri huko Ifakara. Tumsifu Yesu Kristo. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tusimame kwa adabu.
Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.